Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp number
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena tunaungana pamoja nawe na haswa tukiungana pamoja na Sina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, unabaini kabisa lipo jambo kubwa na adhimu mno linakuja mbele yako, na haswa katika yale ambayo utakayonufaika nayo kwa namna moja ama nyingine. Bila shaka mambo yatakuwa ni mazuri sana. Leo tunalo jambo muhimu sana nataka tushare pamoja nawe, na haswa katika kujilinda na kujinusuru kunako mashaka ya aina mbalimbali. Tutakwenda kutazama muda mchache kutoka sasa, na muda huu tutapeleka salamu kwake sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na kisha tutakwenda kuangalia jambo ambalo leo tutalitazama, na haswa katika yale ambayo yameikumba jamii kwa kiwango kikubwa sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa ni kwa ajili ya salam sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako Doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, alhamdulillah rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko na afya na hali iliyokuwa bora kabisa kwa lengo la kutujuza, na leo tutakwenda kutazama baina ya vitu viwili ambavyo kwa jamii sasa imekumbwa navyo kwa kiwango kikubwa sana. Moja, tutakuwa na maswali kuna kuitazama swala zima la hasad, kadhalika tutazama madhara yatokanayo na vijicho, na hapa ndipo nitakapoanzia kupeleka maswali yangu kwake Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ili tuweze kubaini, je, hasad ni nini, kadhalika kijicho ni nini na madhara yake ni yapi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, yalla, jamii imekumbwa na janga kubwa la kuwa na hasadi, na ni duniani kote, lakini kadhalika na janga linalohusika na masala ya vijicho.
Yalla yalla. Sahih. Sahih.
Lakini kuna changamoto ambayo tunaipitia ya kuto kujua baina ya hasadi ni nini na kijicho ni nini.
Ndiyo. Nini?
Je, na viashiria vya kijicho ni vipi pamoja na viashiria vya hasadi ni viko katika hali ya namna gani?
Sahih. Naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yalla yalla.
Ni kweli kabisa katika wakati na dunia tulokuwa nayo, hasadi pamoja na vijicho ni hatari sana katika afya na maisha ya binadamu.
Naam. Naam.
Yani naweza nikasema hatari ya hasadi pamoja na vijicho katika wakati wetu wa sasa, afadhali hata uchawi kuliko hasadi, namna inavyoleta athari na madhara makubwa kabisa katika afya na maisha ya binadamu.
Naam. Naam.
Lakini kabla hatujaanza kufahamu madhara ya hasadi pamoja na vijicho, jambo la msingi ambalo kwanza tunataka tulitazame ni taarifu ya hasadi kwanza, kwa maana definition ya hasadi ni nini?
Naam. Hasadi. Naam.
Kwa sababu utapofahamu hasadi ndipo ambapo utapojitafiti wewe mwenyewe, utajikagua, lakini kadhalika utaitafiti na kuikagua familia yako, lakini utatafiti marafiki zako, jamaa zako na hata watu wako wa karibu.
Naam. Naam.
Na la utabaini katika zile alama ambazo tutakazozisema, basi cha msingi ni wewe kuchukua hatua za maksudi kabisa ili kunusurika kutokana na hasadi pamoja na vijicho.
Naam. Vijicho.
Mwanachuoni Ibnu Mandhur, bwana mkubwa huyu, anasema alhasadu ma'rufun, Hasadi ni kitu maarufu sana, kinajulikana sana katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam.
Na hii hasad tunasema hasadahu yahsuduhu au yahsiduhu, alimfanyia uhasidi na anamfanyia uhasidi, na masdari inakuwa hasadan wa hasadahu. Ukisikia neno hasadahu maana yake ni nini? Tamanna an tatahawala ilaihi ni'matuhu wa fadilatuhu au yuslibuhuma. Anasema Ibnul Mandhur, ukisikia mtu amemfanyia mtu hasadi, maana yake ametamani mtu huyo neema alizokuwa nazo mtu zibadilike, badala ya kuwa neema iwe ni nakama, kwa maana iwe matatizo na afilisike kabisa.
Allahu akbar.
Ukijiona wewe una roho ya namna hiyo, kwa maana unatamani sana watu wale ambao wamefanikiwa, basi neema zao ziweze kuondoka, fahamu wewe una hasadi katika hali za namna hiyo.
Naam. Naam. Hasadi.
Lakini sio neema zao tu, wafadhilatuhu, na hata zile fadhila zake, kwa maana kile cheo chake, kutambulika kwake, kukubalika kwake, wewe ikawa inakutukuta katika nafsi yako, unaumia kwa kuona mtu fulani kwa nini amekuwa maarufu, ukaona mtu fulani kwa nini anajua jambo fulani, ukaona mtu fulani kwa nini amepata ile, ikakutukuta katika nafsi yako, fahamu kabisa hiyo ni x-ray ya kwamba unasumbuliwa na hasadi katika hali ya namna hiyo.
Naam. Hasadi.
Au yuslibuhuma, au ile ambayo ina uwezo wa kuweza kunyakua cheo cha mtu au kunyakua neema za mtu, hiyo ni hasadi katika hali ya aina moja au nyingine.
Mtu. Hasadi
Maanake hasadi ni kitu kibaya sana.
sana.
Lakini kadhalika waqala al-Jauhari, na amesema mwanachuoni huyu anaitwa al-Imamu al-Jauhari, bwana mkubwa, anasema alhasadu an tatamanna zawala ni'matil mahsudi ilayhi yuqalu hasadahu yahsiduhu husudan.
Naam.
Anasema bwana mkubwa, hasadi ni nini? Ni kutamani, yani mtu fulani aondokewe na neema yake, iondoke ile neema, ndiyo hasadi inakuja katika hali za namna hiyo.
Naam.
Na bahati mbaya, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hasadi zimewatawala mpaka baadhi ya mashekhe.
Yallah. Naam.
Mtu shekhe kabisa kasoma Saudia, kasoma Masri al-Azhari, kasoma katika vyuo mbalimbali duniani, Libya na kwingineko, Sudan, lakini hasadi unakuwa kwake ni ugonjwa mbaya sana. Hataki kumwona mtu fulani yeye amekuwa maarufu kuliko yeye, lazima atie doa. Hasidin idha hasada, huyo katika hali za namna hiyo.
Idha hasada. Allahu akbar.
Hii ndo balaa na ndio hatari ambayo iliyotufika katika dunia wakati wa sasa.
Naam.
Lakini kadhalika qala al-Afkhash, amesema mmoja katika wanavyoni al-Afkhash wa ba'dhum, anasema na baadhi yao yaqul, wanasema hivi yahsiduhu bilkasri, yani kwa kutia kasra neno hile, wal masdaru hasadan bitahriki, na masdari inakuwa hasad kwa kutia haraka sini, wa hasadatan, katika hali za namna hiyo. Watahasada alqaumu, na ukisema neno tahasada alqaumu manake wamefanyiana uhasidi, sawa. Hii tahasada hii inaitwa binau lilmusharakati baina alithnaini fasaida, yani ni jengeo ambalo linaonyesha kuwa na ushirika baina ya wawili na kuendelea.
Allahu akbar.
Watu wa sarfa wanasema tahasada aslul kalima hasada.
Hasada
Hadha fi'lu thulathi almujarradi fazida fihi alifu lilmusharakati baina ithnaini baina fa'il kalimati wa aini lkalima fasara hasada.
wa ainil kalima. Hasada. La.
Thumma zida fi awwalihi atta lian yakuna musharakata baina alithnaini fasaida fasara tahasada yatahasadu Tahasuda katika hali za namna hiyo.
Hasada lihasid Tasuda. Allahu akbar.
Sasa tahasada alqaum, wamefanyiana hasadi watu, manake hao wanafanya husda na wale wanafanya pia husda katika hali za namna hiyo.
Na wao wanafanya. Allahu akbar.
Wa rajulu hasidun, lakini unaweza kusema mtu mwenye hasad ni yule ambaye siku zote yeye hapendi kuwaona watu wengine wakipata neema, yeye ataitia doa tu. Hasidi mkubwa huyo, idha hasada, ukiona katika hali za namna hiyo.
Naam.
Tunakwenda sawa. Lakini kadhalika min qaumin, miongoni mwa watu unaweza kusema husadun, kwa maana mahasidi.
Masidi.
Haulai husadun, hao ni mahasidi katika hali za namna hiyo, sawa.
Mahasidi.
Wa husadun wa hasadatun, yote unaweza kusema husadun au hasadatun, sawa, ala wazni fa'alatun.
Allahu akbar.
Sawa.
La.
Mathal hamilu wa hamalatun, mfano mbebaji na wabebaji wengi.
Hamalatu.
Wa hasudun min qaumin husudin, sawa. Hasudun manake mtu mwenye husda, min qaumi husudin ni katika watu wenye husda nyingi za kila namna, ndio anaitwa katika hali za namna hiyo. Wal untha bighairi lha, lakini na mwanamke anakuja bighairi lha, sawa. Wa hum yatahasadun, ikiwa ni watu tasema hawa wanafanyiana husda katika hali za namna hiyo.
Tayyib.
Lengo la msingi ni kuona kwanza taarifu ya nini ya husda, alafu kisha tuje tuingie katika athari na madhara ya husda, alafu tuelekezane njia ya kuweza kuzimaliza husda biidhnillah subhanahu wa ta'ala, pamoja na vijicho. Lakini faqala al-Hafidh Ibn Hajar, amesema bwana mkubwa al-Hafidh Ibn Hajar anasema nini? Alhasad, nini maana ya hasad? Yeye anasema tamanna zawali ni'mati anil mun'ami alayhi, ni mtu kutamani kuondokewa neema kwa mtu ambaye alioneemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unatamani afilisike, kama ni ndoa unatamani ivunjike, kama ni watoto unatamani wasifanikiwe, kama ni kazini unatamani kazi iharibike. Wewe una hasadi kwa wenzako, na ukiona kuna mtu anafanya mambo ya namna hiyo, jua huyo ni hasidi na ni mtu mbaya zaidi, yani ni hatari katika afya na maisha yako katika hali ya namna hiyo. Tunakwenda sawa hapo? Lakini sasa hapa kuna alfarqu baina alhasadi wal aini, tofauti sasa baina ya hasadi na kijicho.
Naam. Kijicho.
Hapa ndo nataka tuwe makini, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam, kwa wale vipenzi wa ShkYusufDiwani Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp number
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, umeona sana namna ambavyo hasad ilivyo ni hatari sana, na tafsiri ya neno hasad nadhani umeitazama vizuri na kusikiliza kwa hali ya ufasaha wa juu sana. Umetazama namna ambavyo hasad ilivyo, mwanadamu akiwa nayo ye hapendi tu ile mwenzake kufanikiwa. Ikiwa utakuwa una ndoa, anatamani ndoa yako ivunjike, huyo ni mtu ambaye mwenye hasadi, hasadi ambazo bila shaka zina madhara makubwa sana kwa upande wako. Lakini pia kuna mtu yupo kazini, ya inamjia ile roho ya kuona fulani aondoke tu, aondoke tu, afukuzwe tu, au asiweze kuipata hii kazi yenyewe. Basi wewe ukijiona hali za namna hiyo, bila shaka wewe una hasadi. Ikiwa upo ndani ya familia, hupendi mwenzako katika familia afanikiwe, bila shaka wewe ni miongoni mwa watu ambao wana hasadi. Hasadi ni kitu kibaya sana, kwa sababu kitu ambacho hakina kikupi fursa ya kuona mwenzio afanikiwe. Kwa hivyo ukijiona katika hali za namna hiyo, ndugu yangu, jinasue katika mtego huu ambao umeingia. Mtego wa hasadi ni mbaya mno. Sasa hii ni hasadi. Hasadi, Dr. Sayyidina ShkYusufDiwani Al-Ghazali ametueleza kunako namna ilivyo hasadi kama hasadi. Na tunataka tukatazame sasa, je, baina ya utofauti baina ya hasadi kadhalika na kijicho. Lakini hapo hapo kabla ya kwenda kutazama, nafikiri tukishaona utofauti hapo tutatazama namna ambavyo tutatazama namna ambavyo je, Ilivyo hasadi inaishia kwa mwenye hasadi zake au nikishaenda kwa mtu mwingine kwenda ile hasadi kwenda kumletea madhara? Je, hasadi hiyo hiyo inaweza kumrudia huyu mwenye husda zake? Hapa tutakwenda kujua muda mfupi kutoka sasa. Na sasa tutakwenda kutazama kunako suala zima la utofauti baina ya hasad pamoja na kijicho. Lakini kabla ya kwenda hapo, mimi nikwambie tunaweza kumtafuta sana Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali kupitia namba hizo za WhatsApp. Unaweza ukampigia kwa WhatsApp namba au ukatuma message kwa WhatsApp namba kupitia namba hizo, na unaweza kuzungumza naye moja kwa moja, kusikiliza, kushauri nini cha kufanya, mambo yakaweza kuwa katika hali iliyokuwa bora kabisa. Lakini pia zipo namba ambazo unaweza kupiga simu moja kwa moja ukasikilizwa na kadhalika, ukapewa ushauri wa nini kifanyike, mambo yanaweza kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa kabisa. Tutaraji kwamba makubwa yanakwenda kupatikana. Muda huu tunarudi na kuungana naye Daktari Saidina Sheikh Yusuf Al-Ghazali kunako sala zima la kutazama tofauti baina ya kijicho kadhalika na hasadi. Tena Daktari Sheikh Yusuf Al-Ghazali umetueleza namna ambavyo hasad, tafsiri halisi ya hasadi, na tumeitazama na kiukweli inatishia amani kwa dunia sasa ambayo tuko nayo.
Yalla yalla. Sahih. Sahih.
Sasa tunataka kufahamu ni utofauti upi ambao unabainisha hii ni hasadi na hichi ni kijicho.
Naam, kuna mambo sita al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan ambayo yanaweza kubainisha tofauti baina ya hasadi na kijicho.
Naam. Naam. Naam.
Na hapa naomba ndugu zangu wawe makini sana. Kuna baadhi ya watu wao wamesibiwa na kijicho, ndio kinachotafuna mafanikio yao, lakini bahati mbaya hawajui, wao wanashughulika kutibia uchawi, lakini kumbe kinachowaathiri sio uchawi, ni kijicho.
Naam. Naam. Uchawi.
Na ndio maana siku zote wanatumia dawa nyingi sana za kubatilisha uchawi, bado mambo yako pale pale.
Naam.
Au wanatumia visomo vingi sana vya kubatilisha uchawi, bado mambo yako pale pale, kwa sababu anafanya dawa za uchawi, lakini sicho kinachomdhuru.
Pale pale.
Kinachomdhuru yeye ni kijicho, ndicho kinachomdhuru. Kwa hiyo hapa naomba ndugu zangu wawe makini sana, na kila mmoja afanye x-ray, ajitafiti yeye mwenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mwenyewe. Naam.
Alfarqu baina alaini walhasad, kwa maana tofauti baina ya kijicho na hasadi. Tofauti ya kwanza, alhasidu, mtu mwenye husda, amu min alaini, yani lazima aambatane na kitu kinachoitwa kijicho katika hali ya namna moja au nyingine.
Kijicho.
Yani ukisikia mtu yoyote ana husda, basi fahamu ana kijicho katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam. Naam.
Falainu hasidun khasun, lakini kadhalika mtu mwenye kijicho ni mtu mwenye husda maalum, yani anabaki na hicho kinachoitwa kijicho, ndo maana yake.
Jicho. Naam.
Lakini mwenye husda maana yake automatically ana kijicho ndani yake katika hali ya aina moja au nyingine.
Allahu Akbar.
Tukwenda sawa?
Naam.
Fakullu ainin hasidun, kila mwenye kijicho ana husda. Walaisa kullu hasidi ainan, lakini si kila mwenye kijicho ana husda katika hali za namna hiyo.
Ana
Yani kila kila hasidi ni mwenye, yani kila mwenye kijicho ni hasidi, lakini sio kila hasidi atakuwa na kijicho katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam. Kijicho.
Walidhalik, kwa hali hiyo sasa, jaa dhikru listighathati au isti'adhati fi surati lfalaqi min alhasidi, na kwa sababu hiyo sasa ndiyo maana ikaja tamko ambalo linalotaka watu wajilinde kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Falaqi, likaja tatizo, yani neno linalotamka hasidi, min sharri hasidin idha hasada.
Hasid. Hasada.
Nakwenda sawa hapo?
Naam.
Fa idha staadha almuslim min sharri alhasidi, pindi ambapo atapojilinda muislamu kutokana na shari ya kila mwenye husda, dakhala fihi alainu, basi ndani yake pia kunaingia kujilinda na yule ambaye mwenye kijicho, kwa sababu kila mwenye husda ni mwenye kijicho.
Naam. Kijicho. Ana kijicho.
Tunakwenda sawa.
Naam.
Wa hadha shumulu lqurani wa ijazihi, na hii imeelezwa na hii ndio ile ambayo imeeleza kiundani katika Qurani, na ndiyo miujiza ya Qurani. Linakuja neno ambalo linafiti mahala pake katika utaratibu wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo, lakini tofauti ya pili, alhasad, kwa maana hasadi walainu na vijicho, yashtarikani fil athari, hivi viwili vinashirikiana katika kuleta madhara kwa mwanadamu.
Naam.
Hasadi na kijicho vinashtariki, kwa maana vinashirikiana katika kuleta athari kwa huyu mwanadamu.
Mwanadamu.
Haithu yusabbiban, kiasi ambacho vina uwezo wa kusababisha dharara lilmayuni walmahsudi, madhara kwa mtu anayetazamwa kwa kijicho kibaya au kadhalika kwa mtu anayefanyiwa hasadi. Hivi viwili vinaleta athari iliyokuwa kubwa kabisa. Wayakhtalifani fil masdari, lakini vinatofautiana katika machimbuko yake. Hapa tunakwenda sawa sasa.
Allahu akbar. Naam. Yani madhara vinafatana, chimbuko lake vinakataana.
Naam, vinafanana ni tofauti. Naam, na ndio maana tukasema hata mtu akiwa anakutibia athari ya vijicho au akawa anakutibia athari ya hasadi, lazima kwanza ajue masadiri zake, yani yale machimbuko yake yanatokea wapi.
Allahu akbar. Naam. Asante. Naam.
Na siku zote ukiweza kuondosha kiini cha tatizo, umefanikiwa kulitibu tatizo kikamilifu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Sasa famasdaru alhasad, yani chimbuko la hasadi ni nini?
Naam.
Taharruqul qalbi, ni pale ambapo utapoona moyo wako unaingia na wahka, pale ambapo unapoona mtu amefanikiwa katika majambo, wewe inakutukuta inakuuma, nifanye nini kumharibia huyu?
Naam.
Hasadi hiyo katika hali ya aina moja au nyingine, na huu ni ugonjwa mbaya sana, na ndio naweza kusema pia katika 90% ya mashehe wana ugonjwa huu.
Naam. Allahu akbar.
Usione zile kelele za mitandaoni. Wakati mwingine sio kujua sana au ndo maarifa sana au ndo mtu kasimama sana kwenye dini, hasadi tu imemtawala. Na bahati mbaya siku zote mtu mwenye hasadi hawezi kujijua kama hajaambiwa na akakubali kwamba ana ugonjwa huo katika hali za namna hii. Hii ni hatari sana katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika vile vile wastiktharu ni'mati ala almahsud, lakini kadhalika kuona nafsi na kutukuta pale ambapo unapoona mtu fulani neema kwake zimekuwa nyingi, wewe inakuuma ile, utatengeneza hata maneno ya ajabu ajabu, mwizi yule, tapeli. Kwa nini? Kwa sababu ya hasadi tu iliyokaa katika nafsi yako katika hali ya aina moja au nyingine. Watamani zawaliha, lakini nakutamani kuondoka kwake hiyo neema kwa mtu yule ambaye alokuwa nayo. Ukijiona hivyo ndugu yangu, wewe una husda katika hali za namna. Au ewe ndugu yangu, ukimwona jamaa yako au rafiki yako au mtu wako wa karibu haya matendo anayo, jua huyo mtu ni hasidi, na inawezekana akawa na athari mbaya sana kwako na kwake mwenyewe katika hali ya aina moja au nyingine. Hii ni hatari sana. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Amma al-ainu, ama sasa mtu ambaye ana kijicho, famasdaruhu, chimbuko la kijicho ni wapi? Inqidahu nadhrati laini, ni pale mtu ambapo anapokodoa jicho lake kutazama katika kitu fulani, hata yahsudahu, mpaka akiharibu kile kitu kwa jicho lake, namna anavyotazama.
Naam.
Chimbuko ni ile kwamba tazama kitu. Ndo ushawahi kuona mtu, wewe umevaa nguo nzuri, lakini yeye anakutazama na akiulizwa vipi, unamuonaje? Wala tajapendeza. Wakati nafsi yake inajua kabisa kwamba huyu mtu kafanyaje, kapendeza, wala tajapendeza, hamna lolote.
Nakiri kapendeza
Akinunua gari nzuri, gari gani hiyo? Hii ni gari nayo eh?
kwenye magari.
Akinunua nyumba, nyumba gani? Kuna majumba bwana, njoo nikuonyeshe. Yaani ili mradi atakupeleka katika nyumba ya mtu ambaye hata yeye hamjui. Hii ndio nyumba, sio ile. Hasidi huyo, idha hasada, ni hasidi huyo katika hali za namna hiyo.
Naam.
Kwa kweli mahasidi wapo wengi.
Allahu akbar.
Ikitokea mtu unasema fulani ana ilmu bana, ana ilmu gani yule? Yule hana ilmu yoyote, yupo mwenye ilmu. Hasidi huyo, idha hasada. Wallahi ni hatari sana kwa kweli. Ugonjwa wa husda ni mbaya sana, tena ni mbaya mno. Aya al-atibau an ilajiha, madaktari tayari wameshindwa Kuutibia ugonjwa huo wa husda katika hali ya aina moja au nyingine, kwa sababu hasidi huwa hajijui kama ana husda, lakini pili huwa hakubali kama ana husda, lakini matendo yake yote, maneno yake yote ukiyaona unabaini kabisa huyu hakuna kingine bali ni husda tu ndio inayomsumbua katika hali ya aina moja au nyingine.
Ana husda. Husda.
Kwa kweli ni hatari sana al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam. Yallah.
Lakini kadhalika, yani huyo anapokutazama kwa jicho baya, akitamani kwa jicho lile analokutazama uharibikiwe, na kweli utaanza kuharibikiwa na mambo yataanza kwenda ndivyo sivyo. Hatari ya mwenye kijicho inakuja hapa. Wa rubbama asabat ainuhu nafsuhu, na inawezekana kijicho chake kikampata hata yeye mwenyewe, sio mtu mwingine tu, hata yeye mwenyewe kinawezekana kijicho kikamsibu na kikampata. Ndio utakuta wale wenye vijicho wakati anamfanyia kijicho mwingine, na yeye angalia hali yake, inasema wazi kabisa kwamba na yeye vile vile hamna kitu katika hali za namna hiyo. Wallahi ni hatari kabisa katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika sehemu ya tatu au kitu cha tatu kinachobainisha tofauti baina ya hasadi pamoja na vijicho, alhasadu yatati anil haqdi walbughd.
Hasad kijiji.
Wakati fulani husda huwa inakuja kutokana na chuki tu binafsi, lakini kadhalika na kuwa na bughdha. Bughdha ni kumchukia mtu pasipokuwa na haki. Yaani unaamua tu kwamba mimi huyu mimi simuelewi tu, sitaki kumsikia huyu. Yaani hiyo sasa ndio inatengeneza nini?
Mteza hasad
Hasadi. Itapelekea kila kizuri chake wewe utakiona tu kibaya, hakifai, kibaya, sio hamna lolote hapa, hamna lolote, hamna.
na kifai
Kila kizuri chake hakuna lolote.
lolote,
Inatokana hasadi na nini? Yataati anil haqadi walbughdhi, inatokana na chuki binafsi, lakini kadhalika na bughdha za aina mbalimbali.
chuki
Hutaki tu kuona ubora wa mtu fulani, basi husda huyo katika hali ya aina moja au nyingine. Watamani zawali neema, na kutamani kuondoka kwa neema. Amma alainu, ama kijicho, fayakunu sababuha, sababu ya kijicho huwa inakuwa hivi, al-ijab, ni ile kujiona kwamba mimi ndio mimi, hakuna mwingine, ni mimi tu. Ukijiona namna, mgonjwa wewe. Tena ugonjwa wako una ugonjwa wa hasad, na ugonjwa wa hasadi ni mbaya. Ayal atibau an ilajiha, wameshashindwa madaktari kutibu gonjwa hilo la husda katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa hiyo ukiona wewe una ijab, yani ile kujiona mimi ndio mimi, babu kubwa, wenye magari wote hawana magari, la kwako wewe ndo gari.
babu kubwa,
Wenye ilmu wote hawana ilmu, ya kwako wewe ndo ilmu. Wenye majumba wote hawana majumba, mwenye nyumba ni wewe. Yani wote, kila mwenye jambo yeye hana, wewe ndo mwenye nalo. Hasidi huyo, yani amini usiamini, huyo ni mtu anasumbuliwa na ugonjwa wa husda katika hali za namna hiyo. Lakini wal istidham, na ile kujikweza. Kiona mtu ana tabia hiyo kujikweza, maana kujikweza utafanya kile cha kwako kidogo kionekane ndio kikubwa kuliko wale wenye kikubwa. Yani wenye kikubwa waonekane hawana kitu, wewe mwenye kidogo ndio uonekane una cha maana. Yani istidham, kujikweza. Ukiona mtu unajikweza katika hali za namna hiyo, we ni mgonjwa, na gonjwa aiwa, na gonjwa lako ni gonjwa la husda katika hali ya namna moja au nyingine.
na bega anahama. Husda,
Wal istihsan, na kujipa wema, kujivisha wema yani.
ndo mtu safi,
Mimi ndio mtu safi, wale sio. Mimi ndio mtu mwenyewe, wale sio. Mimi ndio mtu wa sunna, wale bid'a. Mimi ndio basi, ili mradi unakuwa katika hali namna wagonjwa wale ujue na ugonjwa wao ni husda, ndio ambayo imewatawala katika hali za namna hiyo, katika mazingira kama haya. Maneno ya Ibnul Hajar anaeleza katika vitu vya hali ya namna hiyo. Kwa hiyo lazima mtu ajichunguze na awatafiti walio karibu yake au wanaomzunguka katika hali ya namna hiyo, ili unaweza kubaini katika hali hiyo ya yani ile al-ijab, kujiona sana, mimi ndo mimi, al-istidham, kujikweza sana, lakini al-istihsanu, kwamba kuona wema wote unao wewe.
mzunguka. Naam,
Husda hiyo ujue, kwa sababu huwezi kuona mazuri ya watu wengine.
naam,
Yani watu wote wana mabaya, wewe ndio una mazuri. Mmoja katika wasemi miongoni mwa hao watu wa kidunia ana maneno yanafaa kuchukua kutumika kama sehemu ya kuwafundisha watu katika baadhi ya mambo. Aliimba katika mziki wake mmoja, anasema katika maneno yake, miongoni mwa maneno ambayo alikuwa anasema kuna mtu huyo Ambaye yeye mazuri yote ni ya kwake yeye, mabaya ni ya wenzake.
Ni ya wenzake
Yani mazuri yote yeye, lakini mabaya ya wenzake.
na kwake ya wenzake
Ndiyo kanuni jinsi alivyo. Ndio watu wenye maradhi haya ya husda wako hivyo. Anachofanya yeye ndio sawa, anachofanya yeye ndio yupo kwenye haki, anachofanya yeye ndio kizuri, anachofanya yeye ndio kimethibiti, ili mradi yeye. Mgonjwa huyo, na ugonjwa wake ni ugonjwa wa hasadi, lakini ni ngumu sana yeye mwenyewe kujijua, ni vigumu sana kwa wale wenye ugonjwa kama wake yeye kujitambua, na ni vigumu sana kumjulisha wewe unaumwa, ngumu mno, sio rahisi kumfanya kwamba ajue katika hali za namna hiyo.
hasadi. Na hapo shekhe, napata picha kwamba hata kwa majumbani kwetu tunapoishi tunakutana na watu wa staili hizi sana, na yani kuna wakati unamsikia tu jirani yako mazungumzo anayokuzungumzia, hata ukiwa katika mazungumzo naye unabaini kwamba huyu mtu ana shida, shida yake ni hasadi, tayari imekwisha mtawala.
Naam, sahih. Naam, sahih. Sahih, ndio imemtawala.
Lakini pia na namna mambo yalivyo, na watu wengi kwa namna tunavyoona wanapatwa ugonjwa huo, na yani katika jamii ya sasa 90% waliopo nyumbani, waliopo makazini, waliopo yani katika hata wanafunzi wanaosoma, wapo wanafunzi ambao wanawafanyia hasadi, waone kila siku wao ni watu wa mwisho, lakini wao ndio wanaweza babu kubwa na mfano wa hayo.
Sahih. Sahih. Sahih.
Sasa hii ni hali ambayo inatisha sana.
Sana sana. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yalla.
Lakini hatari zaidi ni hii hapa, la yaqa'u alhasadu illa min nafsin khabithatin haqida. Siku zote haiwezi kupatikana husda isipokuwa ni katika nafsi ya mtu mwenye nafsi chafu na yenye chuki binafsi.
Naam.
Jua nafsi yake mtu huyo ni chafu, lakini kadhalika vile vile ana chuki binafsi katika hali za namna hiyo.
Chafu binafsi,
Ndio lazima mtu, yani hawezi kuwa mtu hasidi alafu akawa nafsi yake nzuri, haiwezekani.
nafsi nzuri.
Lazima nafsi yake iwe chafu na lazima nafsi yake iwe na chuki binafsi. Ndio hasidi siku zote anakuwa katika hali ya namna hiyo. Lakini alaina, lakini mtu mwenye kijicho, kad taqau min rajulin salihin, inawezekana kijicho kikawa kwa mtu mzuri, mtu mwema tu, min jihati ijabihi, kwa kutumia kule kujiona kwake, bishain, katika kila kitu, duna iradatihi minhu ila zawalihi, lakini yeye akawa hatamani mtu fulani kuondokewa na neema, lakini ikawa yeye ni mtu mwenye kujiona sana, lakini ikawa ni mtu ambaye kijicho chake kipiga katika kitu kinaathiri, ila yeye mwenyewe akawa ni mtu mwema, lakini apendelewi na ile hali, lakini inamtokea katika mazingira kama haya.
Naam.
Kijicho kiko tofauti na hasad, kwa sababu hasadi yenyewe ni hatari.
Nafsi haipendi tu, yani haipendi tu mafanikio tu.
Hasadi aiwa, haikai katika nafsi safi.
Safi,
Hasadi inakaa katika nafsi chafu katika hali ya namna hiyo.
chafu.
Yani hasadi ina uwezo wa kubadilisha chungwa likawa limao.
Allahu akbar.
Ukiambia na hii chungwa, na yeye mwenyewe anaona kabisa kweli hili ni nini? Ni chungwa.
Chungwa
Lakini atakwambia chungwa gani hili? Hili chungwa, hili limao tu.
hili mao tu
Chungwa litakuwa hili. Chungwa, ngoja nikuonyeshe chungwa. Ataleta sasa yeye chungwa ambalo ukilitazama
halina tofauti na hili alilokuja nalo, lakini hili limao lake chungwa.
sahihi kabisa. Lile ndio chungwa. Kwa nini? Kwa sababu msemi mmoja wa wasemi wa Kiarabu ana maneno sahihi kabisa, anasema waqad yandhuruka alhasidu, kuna wakati anaweza akakutazama mtu mwenye husda biaini tabiatihi, yani kwa jicho la tabia zake.
Naam. Naam. Naam.
Yani tabia zake yeye kwa kuwa ana husda, basi anakutazama na wewe kwa jicho la aina hiyo.
Naam.
Kwa hiyo atakutengenezea taswira kwamba ile ya tabia yake ndiyo atakayokupa wewe.
Wewe.
Huyo ni hasidin idha hasada, katika hali ya aina moja au nyingine.
Allahu akbar.
Nikimalizia tunasema alhasidu yumkinu an yahsuda fil amri almutawaqqi'i qabla wuqu'ihi. Siku zote mtu mwenye husda ana uwezo wa kulihusudu jambo linalotarajiwa kutokea kabla ya kutokea kwake. Yani mtu mwenye husda ukimwambia tu bana, mashallah, alhamdulillah, mke wangu mjamzito, basi kesho ujauzito utatoka. Kwa nini? Husda imemkaa sasa, inakwenda kuleta madhara katika amrul mutawaqqa, katika jambo ambalo linalotarajiwa kutokea.
Husda, madhara
Ukija ukamwambia mtu mwenye husda, kwa maana alhamdulillah, interview nimepita, inshallah nimeitwa kazini siku fulani.
kazini.
Ukifika kule unaambiwa na watu tulikuwa tunataka kweli watu wa mfano wako, lakini inatosha.
Kwa nini hasidi? Alhasadu husda yumkinu an yahsuda fil amri almutawaqqi'i.
Naam.
Alhasidu, kwa maana mtu mwenye husda, yumkinu an yahsuda au an yahsida fil amri almutawaqqi'i qabla wuqu'ihi, anaweza kuleta athari katika jambo ambalo linalotarajiwa kutokea kabla halijafikiwa katika hali ya aina moja au nyingine.
Allahu akbar.
Unaona jinsi alivyokuwa mtu mbaya.
Naam.
Bainama alainu ni tofauti sana na mtu mwenye kijicho, kwa sababu mtu mwenye kijicho la yuinu illa bilwujudi bilfiili, hawezi kukifanyia kijicho kitu kikapata madhara isipokuwa kile ambacho tayari kipo katika hali ya namna moja au nyingine.
Kipo. Allahu akbar.
Kwa hiyo unaona tofauti ya husda. Husda ina uwezo wa kuleta athari hata katika kile kinachotarajiwa, lakini kijicho hakiwezi kuathiri kile kinachotarajiwa.
Kutajiwa mpaka kiwepo, kuwepo
Kijicho kinaathiri kile kilicho kuwepo katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa hiyo ni hatari sana. Na jambo la mwisho, la yahsudu linsanu nafsuhu wala maluhu walakinahu qad yuinuhuma. Lakini mtu mwenye husda awe na husda atakavyokuwa na husda, hawezi kuifanyia husda nafsi yake mwenyewe wala hawezi kuifanyia husda mali yake. Walakinahu, lakini huyu mtu anasema qad yuinuhuma, akiwa na kijicho, basi kijicho kinaweza ikamdhuru ye mwenyewe na kinaweza kikadhuru hata mali yake katika hali ya aina moja au nyingine.
wali yake. Allahu akbar.
Hii ni hatari sana sana kabisa. Kwa hiyo inatakiwa watu wajichunguze na wachunguze jamii zetu namna zinavyoishi.
Wallahi ni hatari sana. Naam. Naam.
Wallahi utabaini kabisa huyu ni hasidi. Yani kinachomsumbua huyu sio kunusuru kwamba amekasi. Kinachomsumbua huyu utabaini kabisa kinachomsumbua ni nini? Ni husda tu.
Husda tu,
Na mwingine utabaini kinachomsumbua ni kijicho katika hali ya aina moja au nyingine.
kijicho.
Sasa kuna hizi hasidi na hivi vijicho vinaweza kuleta athari kwa watu wasio na hatia. Vinaletaje athari, kwa utaratibu gani, na tunategua tegua vipi madhara ya hasadi pamoja na vijicho? Hiyo ndo episode ijayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, unaona sasa namna ambavyo kipindi kilivyo kizuri na kina ladha, kinavutia. Utofauti baina ya kijicho pamoja na hasadi, unaiona kwamba hasadi ina uwezo wa kuathiri kitu ambacho kinatarajiwa kuwa. Ikiwa umefanya interview ukaizungumza kabla ya kuchaguliwa, basi huenda interview yenyewe ikafia hapo baada ya kusema. Kwa mtu mwenye hasadi ukimwambia mambo yako yanaharibika. Ukiusimulia mtu mwenye hasadi uchumba wako, basi uchumba unaweza ukafa na ukaharibika, mambo yakaishia hapo katika hali za namna hiyo. Lakini pia ukimsimulia mazuri mazuri mtu mwenye husda ambaye unaishi katika familia yako, katika wewe na mume wako mnaishi vizuri, ukimsimulia tu, tarajia ndoa inakwenda kuvurugika au kuharibika kwa namna moja ama nyingine. Lakini uzuri wa kijicho au ubaya wake, ukishakuwa tayari umekipata kile ulichokuwa kitamani ukipata, basi mwenye kijicho akikutazama kwa kijicho chake, basi anaweza kufanya hata kitu chake kikafa kabisa. Kama ni mtu anaweza kukauka kafa kabisa, kama ni gari linaweza likaharibika, kama ni nyumba inaweza kuvunjika, kama chochote ambacho kitatazama kwa jicho kwa kijicho kinaweza kikasambaratika na mambo yakamalizika. Lakini ubaya zaidi sasa, kijicho hakiwezi ile husda haiwezi kumuathiri mwenye husda yake. Kijicho kinaanza na wewe, maana yake
Hatari sana.
yaani kijicho kinaanza na wewe. Wewe ukimfanya kijicho, ukiwa na kijicho katika nafsi yako, kijicho, una chuki, una hasad na mwenzio, una kijicho kimekutawala, basi kinaanza kuharibu mali zako wewe mwenyewe. Kama una biashara, biashara inaanza kuharibika kwako wewe kabla ya yule mnayemfanyia kijicho. Kinaanza kutafuna biashara yako, kinaanza kutafuna neema yako, kinaanza kuiharibu ndoa yako, kinaanza kuharibu jamii yako, kinaanza kuharibu zile neema ambazo uko nazo. Kinaanza na wewe, kisha kinakwenda kuathiri na watu wengine. Sasa hii ni hatari sana. Vipi unaweza kujibaini wewe unacho kijicho? Jitazame katika hatua za mambo yako, kisha baini kwamba bila shaka hapa nilipo mimi na majanga yatokanayo na kijicho. Hivyo Chukua hatua sasa. Je, dalili ni madhara yapi ambayo unaweza kuyapata ikiwa una hasadi au kijicho? Tukutane tena kwenye episode ijayo, lakini kabla ya kukutana kwenye episode ijayo, nikwambie tu unaweza kumtafuta tena Dr. ShkYusufDiwani Al-Ghazali kupitia namba hizo za WhatsApp. Tuma message kwa WhatsApp au piga simu moja kwa moja kupitia WhatsApp namba ili uweze kusikilizwa na ushauriwe na upewe mwongozo nini cha kufanya ili mambo yawe ni mazuri kabisa. Lakini pia zipo namba ambazo unaweza kupiga kwa simu ya moja kwa moja ya kawaida au ukatoa message ya kawaida ukapokelewa, ukasikilizwa na ukashauriwa nini cha kufanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kheri nyingi zitapatikana. Tunaamini kabisa mambo mazuri yanakuja. Episode ijayo tutatazama kunako zile athari zitokanazo na hasadi pamoja na vijicho biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kesho nayo ni siku, tukutane tena katika kipindi kijacho biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, kwa wale vipenzi wa ShkYusufDiwani Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp number
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.